Kwa Mtogole. Hii ni kibomu cha saa ya neema. Karibuni katika hiki kibomu cha saa ya neema. Somo letu la leo linasema mshukuru mume wako kwa ajili ya kuhudumia familia. Mshukuru mume wako kwa ajili ya kuhudumia familia. Haleluya. Haleluya. Mshukuru mume wako kwa ajili ya kuhudumia familia. Tutaenda kusoma kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 22. Enyi wanawake, watiini wanaume zenu kama mnavyomtii Bwana Yesu Bwana wetu. Kwa maana na mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Haleluya.
Amen.
Utii pia ni shukrani. Unapohata mshukuru Mungu, unapomshukuru mume wako pia ni utii. Unapomshukuru Mungu pia ni utii. Unapomshukuru mume wako ni utii. Utii sio maanake tu kutenda yale tu peke yake na kufanya mengine. Watu wengi wa leo wamekuwa sio watii kabisa. Mume unakuta anafanya kazi, anaenda huko kwenye kuhangaika pesa, anarudi, analipa ada ya watoto shule, analipa, anatoa hela ya chakula, anatoa hela ya umeme, anatoa hela ya bili zote, anahakikisha analipa. Lakini wanawake wa leo hawana shukrani. Wanawake wa leo wanapenda kulalamika sana. Muache kulalamika. Juzi kati niliona kuna mtu mtandaoni anasema ametoa zawadi kwa ajili ya wababa siku ya Valentine. Amewanunulia viatu, amewapa na pesa. Kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu wababa ndio kichwa cha familia. Wababa ndio wamebeba familia wengi ambao wanajitambua. Wanahangaika huko mitaani kwa ajili ya kulisha familia zao, kwa ajili ya kutunza familia zao. Unakuta tena mwenyewe anajinyima hata kuvaa vae kwa ajili ya tunze familia yake. Lakini wewe mama, wewe mwanamke, wewe dada, hauna shukrani. Umeshawahi kumwambia mtu ambaye anakutunza asante? Hata mtoto wako anapolipiwa ada, ni lazima uende kumwambia asante. Asante kwa juhudi zako mtoto mpaka amefika hapa. Lakini wanawake wa leo wengi wanaona kwamba ni haki yake kufanya hivyo. Ametoa hela ya chakula, umemwambia asante? Wewe unajua ameipataje hiyo pesa? Inawezekana hadi amepigana huko kwa ajili ya kulishe wewe na familia. Amepambana kulipa bili ya umeme. Amepambana kufanya yale mahitaji ya nyumbani. Wewe kama mke, wewe kama mdada, wewe kama msichana, umetumiaje nafasi yako ya mwanamke au kama msichana kwenda kumwambia yule mtu alikuletea chakula? Sawa, anaweza asikupe yote unaotaka. Kile kidogo ambacho anapambana, je, wewe ulimwambia asante? Ulishukuru? Au ni kutwa kulalamika tu, huyu afanyi hivi, huyu anifanyii hivi, huyu afanyi hivi? Unajua anapambana kiasi gani kwa ajili yako? Acha, kama wewe una hiyo tabia, acha. Umepewa neema, kuna wengine hata wakujaliwa hawajaliwi huko. Lakini wewe umepewa neema, unasomeshewa mtoto. Shukuru. Sio uende mbele za Mungu tu unashukuru. Hapana. Kwa Mungu ana nafasi yake, kwa mume ana nafasi yake. Ndio maana ukapewa na mume duniani. Lakini watu wengi yani ni wazito, kiburi kimejaa ndani yao, wanaona ni sawa. Labda kama umepata mume ambaye hafanyi kitu, na bado pia unaweza ukamwombea Mungu akambariki, kama ni mtoaji atafanya majukumu yake. Kwa hiyo jifunze kushukuru pale unapopewa. Wafundishe watoto wako, wataenda kukuaibisha huko kwenye familia nyingine za watu. Kama hawana ile neema ya kushukuru kuanzia umewafundisha watoto. Baba anahangaika kwa ajili ya chakula, wewe hata kumwambia nenda kumwambia babako asante. Unajua amepita misukosuko gani huko alipo. Wengine wanaepushwa na maajali huko, labda bodaboda, wengine wako kwenye magari, wengine wako sokoni, wengine wamebeba mizigo mizito.